Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia, bado niko Iringa na naendelea kukutana na wakurugenzi wa CS jimbo la Iringa, na leo nimebahatika kukutana na mkurugenzi wa CS jimbo la Iringa Kaskazini, na nataka niongelee machache kwa habari ya CS jimboni mwake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina ndugu mtangazaji.
Yes. Kwa majina yako ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Ephraim Wilson Mwambwiga.
Ndio. Na wewe ni nani, kiongozi gani wa CS katika jimbo hili?
Katika jimbo letu hili zuri la Iringa Kaskazini, mimi ni mkurugenzi wa Iringa Kaskazini.
Iringa Kaskazini.
Ndio.
Wow. Huyu ni mkurugenzi wa CS jimbo la Iringa Kaskazini. By the way, hili ndio jimbo la mjini kabisa ambalo mkurugenzi anawatumikia wana CS hapa. Mkurugenzi, jimbo lako la Iringa Kaskazini lina section ngapi?
Jimbo letu la Iringa Kaskazini lina section 19.
19.
Ndio.
Wow. Na kwa uelekeo wa Dodoma mnaishia wapi? Mpaka yenu iko vipi?
Mipaka yetu, hili ni moja ya jimbo kubwa kabisa katika majimbo haya mawili katika mkoa wa kiserikali, mkoa wa Iringa. Jimbo letu katika mipaka, kwa upande wa Dodoma Road huku tunaishia Mtera, katika bwawa la Mtera pale tunagawanyika pale, na upande huu wa njia ya Morogoro Road tunapakana na Mto Ruaha kule kabisa, Mto Ruaha kule, na kwa upande wa kuelekea Mbeya Road tunapakana, tumechukua jimbo letu limechukua Tanangozi yote.
Okay.
Na kwa upande huu kuelekea Ruaha National Park. Ruaha National Park mbuga yote iko ndani ya jimbo letu la Iringa Kaskazini.
Wewe.
Na kipande chake kingine kinaitwa Pawaga kwa walima mpunga kule.
Wow.
Ndio.
Unaweza ukaona namna gani jimbo la Iringa Kaskazini lilivyo kubwa sana, na mkurugenzi anafanya kazi kwenye jimbo kubwa sana. Mkurugenzi, unawezaje kufanya kazi kwa kukutanisha wana CS wote namna hii ambao naona jimbo ni kubwa sana? Unawezaje kuwakutanisha wana CS wote mahala pamoja?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu, ndiye anayetuwezesha. Kwa kweli kijiografia ni jimbo kubwa kabisa.
Ndio.
Wewe kumbuka kama nilivyosema pale awali, mkoa wa kiserikali wa Iringa, majimbo yamezaliwa mawili tu, Iringa Kaskazini na Iringa Kusini. Kwa hiyo kulingana na swali lako, Mungu anatusaidia kipekee, tunafanya kazi ya uongozi wetu, tunafanya shirikishi. Shirikishi tunakuwa na vikao vilivyo ndani ya kalenda, vikao ambavyo vimekusudiwa na ambavyo havijakusudiwa vya dharura tunakuwa navyo, vile vinatusaidia kuwafikia watu wetu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huwa tunafanya vikao kupitia section zetu. Section wanafanya na matawi na sisi jimbo tunafanya na section zetu. Kwa hilo linatuwezesha sana kufanikisha kuwafikia watu wetu, vinginevyo tusingeweza kufanikiwa. Ndio.
Wow. Huyu ni mkurugenzi na mkurugenzi anazungumza vitu vingi mbalimbali ambavyo yeye anavifanya ili kufanikisha mambo yote ya CS katika jimbo lake. Mkurugenzi, tarehe 13 mpaka tarehe 17 vijana wote tutakuwa Dodoma kwenye mkutano mkuu.
Naam. Ni kweli. Ndio.
Wewe na jimbo lako mmejiandaje kwenda Dodoma?
Kwa kweli hizi ni habari zinazofurahisha. Nasema zinafurahisha kwa sababu sio habari za kushitukiza.
Ndio.
Tulipanga tangu mwaka jana. Kwa maana uongozi wetu mzuri wa CS Taifa kupitia mkurugenzi wetu Reverend Zefania Mkuyu pamoja na kamati yake wana mpango mzuri ambao wamekuwa wakiufanya. Nikija kwenye hoja yako ya swali lako, huwa tunakuwa na vikao tunapomaliza mwaka. Kwa mwaka jana 2022 tunapomalizia mwaka, walipanga mambo yao mazuri, waliweka maono. Mojawapo ni hili jambo hili muhimu linalohusu mkutano mkuu. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko mapema. Sisi tumejipangaje sasa? Sisi Iringa Kaskazini tumejipanga tangu tunauanza mwaka, na sisi tumechukua kama maono ya baba yetu mkurugenzi mkuu anavyofanya. Na sisi kila tunapomaliza mwaka tunapanga mipango ya mwaka unaofuata mwishoni mwa mwaka unaokunaisha. Na sisi tulipanga kabisa, tuliliona hili. Tumeanza tangu mwaka unaanza, tuna mipango yetu. Na ni mengi tuliyofanya. Niseme kwa kufupisha ni kwamba tumeweka vikao mbalimbali kama nilivyosema mwanzoni. Pia tuna ziara ambazo tunazifanya kupitia section zetu zote. Hatujamaliza, tunaendelea, na tukishaenda Dodoma tukirudi tena tunaendelea na ziara. Lakini kwa sababu tayari ziara jambo hili la mkutano mkuu tayari limeshafika.
Ni siku chache tu tutaenda. Kwa hiyo ni section chache tulizozifikia sisi kama viongozi wa jimbo, lakini tumezifikia zote kupitia viongozi wetu wa section, nao wanazunguka kwenye kila section. Lakini pia viongozi wa matawi nao wanazunguka kila kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Tunayo magrupu yetu ya kijamii tunayotumia. Kupitia magrupu hayo ya kijamii kila taarifa ambazo zinatoka taifa zinakuja kwetu na sisi tunachanganya na za kwetu. Ile nguvu ya taifa tunachanganya na nguvu ya jimbo, changanya nguvu ya section za matawi. Kuna mwitikio mkubwa sana. Kila tangazo tunaliingiza humo. Wale nimesema mitandao ya kijamii. Kumbuka wengine bado hawajaingia huko kwa sababu moja ama nyingine, lakini nao tunawafikia kupitia simu za kawaida, message za kawaida, kwa kuwapigia simu, kwa kuwafuata kwenye mikesha. Kwa tunakutana makanisa ya mahali pamoja. Tumeweka utaratibu mzuri, kila mmoja amepata habari hizi nzuri zinazohusu mkutano mkuu.
Huyu ni mkurugenzi mkuu wa jimbo la Iringa Kaskazini na ameeleza mambo mengi sana, anaendelea kueleza mambo mengi sana kwa habari ya CS jimboni kwake. Mkurugenzi, kwa haraka haraka, jimbo lako lina vijana takriban wangapi?
Naam. Jimbo letu zuri la Iringa Kaskazini tunao vijana wasiopungua 1489. Kwa hiyo bado kidogo kabisa tufikie 1500. Hao ndio ambao tayari takwimu zao tunazo na tunakutana kupitia matawi, section na jimbo. Hao tu wamesajiliwa hao naweza kusema.
Okay, good.
Ndio.
Kwenye jimbo lako umebahatika kuwa na shule ya Ebeneza Seminari.
Ni kweli.
Wewe kama mkurugenzi wa jimbo unashirikiana vipi na wanafunzi wale wa shule ya Ebeneza Seminari?
Kwa kweli kwa hilo tunamshukuru Mungu sana. Kweli katika jimbo letu la Iringa Kaskazini ndiko ambako kuna shule yetu ya vijana CAs nchi nzima. Na ndio maana hapa panaitwa ni center ya CAs kitaifa.
Ndio.
Kwa kuwa ndio pana shule yetu. Na hayo ni maelekezo ya askofu wetu mkuu kwa kila idara iliyo na mradi mkubwa kama vile shule inakuwa ni senta yenu. Kwa hiyo sisi kama Iringa Kaskazini, kwa kuliona hilo umuhimu wake kwamba tunayo shule yetu ambayo ni ya kitaifa, sio jimbo letu peke yetu, ni ya kitaifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ni bahati iliyoje kwetu. Tunajitahidi kila iwezekanavyo kushirikiana nao kupitia uongozi wa shule, hata wanafunzi wenyewe. Kuna wakati tunafika pale shuleni katika shughuli mbalimbali za mikono, kuna shughuli zingine za kujitolea huwa zinajitokeza, japo si mara kwa mara, kwa sababu huwa pia mradi mkubwa kama huo unahitaji nguvu ya ziada, lakini pale panapohitaji rasilimali watu tunajitahidi kufanya hivyo, na hata kama kuna gharama zingine, kuna shughuli nyingine inahitaji kulipwa, kuna wakati wakisema tuna kiasi kidogo, sisi kwetu ni fursa kwamba hii ni baraka kwetu, huwa tunashirikiana nao hivyo. Na kupitia uongozi wa shule katika vikao vyetu vya bodi ya jimbo tumemweka mkuu wa shule mjumbe huru kwenye vikao vyetu. Wakati wote tukiwa na vikao vilivyopangwa na ambavyo vya dharura, yeye anaruhusiwa kuingia kwenye vikao vyetu kusikiliza kinachozungumzwa, na sisi watu tunampa nafasi kuielezea shule. Na sisi kupitia section na kupitia uongozi wa jimbo, ukiongozwa na mimi mwenyewe na kamati yangu, huwa tunafanya kila linalowezekana kuitangaza shule yetu ya Ebeneza. Kwa nini? Kuna faida kubwa. Kwanza pale ile shule si tu kwa sababu wanafunzi wako pale wanasoma tu, hapana, lakini sisi tumeweka ni moja ya kuvuna watu kwa njia mbalimbali. Tunavuna watu, kuna wazazi wengine hawajaokoka na watoto wao hawajaokoka, lakini wanapokuja pale tunafanya kila linalowezekana kuwakarimu. Ni moja kuwavuna, kuwaleta kwa Yesu. Ndio. Kwa tunashiriki, kwa kifupi ni kwamba tunashirikiana nao kwa namna kila Mungu anavyotuwezesha tunafanya hivyo.
Safi kabisa.
Ndio.
Maswali mawili ya mwishoni.
Sawa.
Baba yetu Askofu Mtokambali ana spidi sana. Anatamani kuona uamsho ukitokea. Na miaka 13 ya moto wa uamsho tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa jimbo lako unafanya jitihada gani kuhakikisha uamsho unatokea Iringa Kaskazini?
Nashukuru kwa hilo, ndilo hitaji kubwa sana la kanisa kwa sasa. Si tu Iringa Kaskazini, lakini ni hitaji kubwa kwa kanisa, si la nchi la Tanzania tu. Mimi naweza nikasema kwa ulimwengu mzima. Tunavyojua kwa wale wanaofahamu maandiko yanavyosema, tuko katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo hilo la baba yetu Askofu Mkuu kulileta kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho ni hitaji la muhimu sana kwetu. Kwa hiyo sisi tunashirikiana vipi sasa? Huwa limekuwa ndo jambo la kwanza kila tunapokutana. Pamoja na masomo yatakofundishwa, pamoja na semina tutakazokuwa nazo, lakini tumeona hilo ndo kipaumbele. Hata kama tuna kikao, tunakumbushana habari za moto wa uamsho. Kama ni semina, kama ni mahubiri, kama ni nyimbo, na tumeruhusu hata watunge nyimbo kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunafanya kila linalowezekana Moto wake.
Asante. Na baba askofu au baba mwangalizi wa jimbo hili ni nani?
Baba askofu wetu wa jimbo letu zuri la Iringa Kaskazini ni Askofu Dr. Jonas Mkane.
Okay.
Ehe, ndiye ambaye ni baba yetu mlezi wa jimbo letu la Iringa Kaskazini ambaye amekuwa akifanya nasi kwa ukaribu sana na tunampenda sana.
Wow.
Ndio.
Good. Na viongozi wako wa chini unaweza ukataja kwa majina yao?
Wa viongozi wangu ambao nafanya nao kazi pamoja, makamu wetu au makamu wangu wa jimbo la Iringa Kaskazini anaitwa Mwinjilisti Geoffrey Msungu. Yeye anatokea section yetu nzuri ya Ukumbi, anatoka kwa baba mwangalizi pale Lugalamila. Na katibu wetu ambaye sisi tunaweza tukamwita katibu wetu mkuu katika jimbo letu, yeye anaitwa Mwalimu Godfrey Mlawa. Yeye ndio katibu wetu wa jimbo letu hili la Iringa Kaskazini. Na mtunza hazina wetu yeye anaitwa Cecilia Clelia Msigara. Yeye ndiyo mtunza hazina wetu wa jimbo letu la Iringa Kaskazini. Nafanya nao kazi kwa ukaribu sana. Kama nilivyosema pale awali, sisi uongozi wetu katika jimbo letu tunafanya kazi kwa uongozi shirikishi. Kila wanachokifanya wanakifahamu, kila wanachokifanya ninakifahamu. Tunafanya kama pacha. Ndio.
Huyu alikuwa mkurugenzi wa CS jimbo hili zuri la Iringa Kaskazini, na ameongea mambo mengi sana. Ameongea kuhusu habari ya mkutano, ameongea kwa habari ya mkutano mkuu, ameongea kwa habari ya namna jimbo lake linavyoenda, mwenendo wa CS kwa jimbo lake. Mkurugenzi, ninaomba sasa uwakaribishe vijana wote wa Iringa kwenye mkutano mkuu, alafu uambie tukutane Dodoma. Karibu.
Niwakaribishe vijana wote katika jimbo letu zuri la Iringa Kaskazini kwenye mkutano mkuu wa CS wa kitaifa wa kihistoria. Ni mkutano mkubwa sana wa kihistoria ambao kwa kweli mimi naona haijapata kutokea, na ninaamini hivyo kwamba haijapata kutokea kwa sababu nimehudhuria mikutano mingi sana tangu nimeanza kuhudhuria mikutano ile. Ninauona mkutano huu katika ulimwengu wa roho ni mkutano mkubwa sana. Kwa hiyo ninakualika wewe kijana wa kila seksheni, kila tawi na kila kanisa la mahali pamoja, ni mahali popote ulipo, unaposikia na kuona interview hii ambayo imefanyika mahali hapa katika jimbo letu zuri la Iringa Kaskazini, ninakukaribisha usipange kukosa, kama ambavyo tumekwisha kutangaziana, kusisitiziana kila wakati kwenye kila mikesha, kila vikao vyetu, kila makongamano tumesisitiziana sana na kualika sasa rasmi. Tuna siku chache mbele yetu, mwezi wa 6 huu ndio umefika. Kwa hiyo nakusihi sana usikose katika mkutano mkuu huo, utakuwa ni wa baraka sana sana sana, na Mungu akubariki mahali popote ulipo. Sasa umwambie mwingine ambaye ameona ama amesikia, na hata kama hajaona ama hajasikia, wewe sasa ambaye umeona na kusikia uweze kupeleka habari hizi kwa kuwa mkutano huu utakuwa ni wa baraka sana, na Mungu awabariki sana sana sana.